Kuna handshake, bado mimi natembea katika corridors of courts nikijitetea, kesi haijaisha. Alichonifanya kunilipa fadhila ni kuniambia nihame kwenye chama chake, na sikuniambia nihame, walienda kaa wanaume karibu 300 kunifurusha mimi, mwanamke mmoja, wanaume karibu 300. Mana manao mimi singefika kwa naibu wa rais kwa sababu nilikuwa nishasema hawa hawafai, na watu wetu wote tulikuwa tumewaambia hawa hawafai. Lakini yeye alipoona ni vyema, kwa karuka singenge upande wa pili, akaenda kale baba hata banda huyo mwanangu endaze nikuendaze nikumutua. Ukweli lazima tuzungumze. Mimi nikasema kwanza, nilikuwa niko nyumbani nikaona watu wameshikana mikono, na nawaambia kwa ukweli wa Mungu, nilishika kichwa nikasema nitaingia wapi mimi na Uhuru Kenyatta, jinsi nilivyowatandika kwa maneno. Hapo ndipo nilipokuwa pananishangaza, yaani baba amefanya vile, mimi Aisha naanzia wapi? Lakini kwa sababu Mungu si Athumani na haulizi ushauri, akasema tulia. Kama huwezi kukumbatia pale juu, utakumbatia hapa chini. Mambo yaende sambamba. Kweli ama ni urongo? Sasa wewe umekumbatia juu, mimi ninakumbatia chini, imekuwa haiwezekani. Kwa nini amekumbatia? Na nazungumza leo kwa sababu leo ndio first anniversary ya handshake. Niwaambie kwa nini handshake haina msingi wala haina maana kwa mwananchi wa chini. Kwa sababu mimi ni victim. Kama kuna handshake, nataka niwaombe warudi tena. Leo si ni first anniversary, warudi tena wamtafute Aisha Jumwa naye akampe mkono Uhuru Kenyatta, alafu Kalonzo, Mudavadi na Raila wa handshake, alafu Ruto na Raila na wale wengine wote wa handshake. Kwa sababu handshake kufikia leo mwaka mmoja haina maana yoyote, na nasema bila uoga, haina maana. Ina maana labda kwa vile walivyosema ilikuwa ni ya watu wawili, lakini wengine wote ndani ya mioyo yao wanachemka. Imefifia ama ilituliza vita vya barabarani, lakini vita vya maneno na mioyo kuchemka viko. Bwana Uhuru na Raila, tunawaomba handshake muirevisit. Tunaomba muirevisit. Mwaka mmoja huu handshake imefeli, na kama kuna mtu aliembrace handshake na kama mtu mungekuwa mmemkubali ni mimi Aisha Jumwa. Nimeshikana mkono na naibu wa rais, nimeshikana na wabunge ambao walikuwa hatuonani uso kwa uso. Tumekuja chini hapa, tuko na kina Mohamed Ali independent. Ukigeuka huku kuna watu wa Jubilee, mimi na wao ambao wameembrace handshake ni kina nani? Lakini cha kushangaza, na unaona hao ndugu zangu wanaongea mambo ya Aisha Jumwa, mambo ya Aisha Jumwa, ni kwa sababu vinangalaza. Ati ho Aisha Jumwa alisema akamdharau mzee, akasema vile wana ambao wana ushahidi, akasema kiuno, kiuno ninacho, ana asiye na chake nani? Unavyokifanyia kazi shauri yako, lakini kila mtu anacho. Hiyo kwa sababu ya nini kutoka kwenye chama? Because hiyo ndio klipu moja wanaosema ndio ushahidi, wasema nilisema kiuno ni kama kumdharau baba na kimala chako chuno sababu ninacho mwenye, na kila mtu ana chako. Lakini nataka niwaambie hivi, utakavyokitafsiri hicho kiuno ndivyo kitakavyokubeba. Maana ukaenda shamba ukiinama ukilima, kiuno kifanya shughuli. Ukaenda ngomani ukitesa, kiuno kina kazi. Ukifanya hivi, kiuno kina kazi yake bwana. Na mimi nikicheza hichi mwaka mzima bara ilaka le rais kisha kavikolele visho. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu, every successful woman there is a man. Forget. Behind every successful woman is herself.
Namshukuru mimi naibu wa rais na hawa ndugu zangu wote waliosimama hapa wamesema Aisha, hata kama it's about yourself, lakini sisi pia tunakuunga mkono. Lakini nataka uchukue hiyo as a challenge. Usirelax kirahisi rahisi. Tunaelewana? Na sisi tutarudi hapa. Wanasema mwanzo wa ngoma ni lele, and I will overcome. Hii itaisha, maana mlingoti nchuma, bendera nchuma, kamba pia nchuma. Tuelewana? Tuelewana? Mwimbaji aliimba akasema mlingoti chuma na bendera chuma, pia kamba chuma. Sasa mimi vitu vitatu ninawaambia: mlingoti nchuma, bendera nchuma, kamba pia nchuma. Niko nao, tukutane bandarini.